Sasa ukiona Biblia inamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako, katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Alafu anamwambia hapo, nami nitakufanya wewe huko kuwa taifa kubwa. Maana yake pale alipokuwa anaishi hakuwa taifa kubwa, pale alipokuwa anaishi hakuwa na jina kubwa, alikuwa na jina la kawaida. Pale alipokuwa alikuwa mtu wa kawaida, wakati mpango wa Mungu asiwe wa kawaida. Ndio maana akamwambia toka hapa, kwa sababu kuna mahali ndiko kumebeba baraka zako, kuna mahali ndiko kumebeba utukufu wako, kuna mahali ndiko kumebeba heshima yako. Kwa hiyo Ibrahimu, usipoteze muda hapa, toka hapa uende mahali ambako pana fursa zako, uende mahali ambako utaneemeka, uende mahali ambako utastawi. Ibrahimu akaitii ile sauti ya Mungu. Kwa nini? Mfumo wa kiungu. Mungu alimuumba mwanadamu asiwe mtu wa kawaida. Mungu alimuumba mwanadamu asiwe mtu wa kawaida. Alimuumba mwanadamu kwanza awe taifa, pili awe na jina kubwa, pili awe baraka, tatu wengine wabarikiwe kupitia yeye. Kwa kweli tunaishi, lakini tunaishi chini ya viwango. Tunaishi lakini kwa kweli tunaishi kama watu wa kawaida, wakati Mungu ametuinua ili kwamba tusiwe wa kawaida. Wakati Mungu alituumba tusiwe watu wa kawaida. Usipotoka, pointi ya kwanza, huwezi kuwa kama vile Mungu alivyokukusudia. Ibrahimu asingetoka Uru wa Wakaldayo, sikiliza, asingebarikiwa, jina lake lisingetukuzwa, asingeinuliwa na asingekuwa baraka. Ndio maana toka hapa katika nchi yako uende mahali ambako nitakubariki, kwa sababu pale alipokuwa mfumo wa baraka ulikuwa unamkataa Ibrahim. Eneo ambalo unaweza ukawa linaweza likazuia kufanikiwa kwako, linaweza kuzuia kustawi kwako, linaweza kuzuia kuinuliwa kwako, linaweza likazuia kila kitu. Nataka nikwambie hivi, Mungu kama angeweza kumbariki Ibrahimu pale pale, asingemwambia toka hapa. Maana yake hata angembariki pale pale, hapakuwa pana sapoti yale ambayo Mungu aliyaweka juu ya Ibrahimu. Kama Mungu anamwambia toka hapa, maana yake nenda katika eneo ambalo litasapoti baraka nitakazoziachilia juu yako, ambalo litasapoti mema ambayo nitayaachilia juu yako, ambao utaenda nikikuheshimisha utaheshimiwa. Toka hapa. Hii inatusaidia kujua kuna eneo unaweza ukakaa ambalo halisapoti kufanikiwa kwako, halisapoti baraka, halisapoti kuheshimiwa. Haleluya! Lakini kuna eneo Mungu analiona, ukienda kwa kweli utaheshimiwa, ukienda kwa kweli baraka zilizo juu yako hazitakuwa za kawaida. Ukienda pale watu watakuheshimu sawasawa na Mungu alivyokuheshimu. Hujawahi kuona watu wameokoka wako mahali fulani, lakini wanaonekana kana kwamba hawajaokoka. Watu umeokoka sawa, lakini hawaheshimu wokovu wako. Ni mtumishi wa Mungu sawa, lakini hawaheshimu utumishi wako. Eneo ulipo hapasapoti hicho ambacho Mungu amekiweka juu yako, anakiona juu yako. Sasa kawaida ya Mungu anakutoa hapo ili uende.